Tarehe 26 ya mwezi huu wa pili, mwezi Februari mwaka 2025. So ni mwaka huu huu, itakuwa ni kama wiki moja tu hivi imebaki, mambo yaweze kufanyika au kufana huko visiwani Zanzibar. Itafanyika hafla ya utolewaji wa tuzo kubwa kabisa duniani, naongelea tuzo za Trace Awards. Itafanyika pale The Amora huko visiwani Zanzibar. Wasanii kadha wa kadha watatumbuiza. Msanii mkubwa barani Afrika kama Rema, msanii mkubwa barani Afrika kama Diamond Platnumz atakiwasha, lakini pia kutokea hapa East Africa wasanii wengi sana wamechaguliwa kutumbuiza, msanii kama Ali Kiba, Harmonize, Zuchu, Nandy na wasanii wengine kadha wa kadha. So Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza kwenye hafla ya utolewaji wa tuzo kubwa kabisa hizo duniani, naongelea tuzo za Trace Awards. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ni kama ad kuonyesha kuwa atatumbuiza au ni miongoni mwa performers katika tuzo hizo, katika hafla ya utolewaji wa tuzo hizo. Naye pia ni miongoni mwa nominees. Pasina shaka amekuwa nominated kwenye kategori ya msanii bora wa mwaka hapa nchini Tanzania. Sasa kwenye hiyo video ambayo ni kama ad, utaona amevaa t-shirt kimoja chenye maneno yanayosomeka "I only accept apologies in cash." Watu wakahusisha na situation ambayo inaendelea, as you know, yeye na Diamond Platnumz kidogo mambo ndo kama hivyo tena, Tafran amekuwa Tafran. So anadai kwamba "I only accept apologies in cash", kwamba ninakubali misamaha ukija na keshi. Kwa hiyo yeye ukimwambia tu samahani samahani, yeye haikubali hiyo misamaha. So msamaha na ukubali ukija na cash. Kwa hiyo hapa ni kama anatuma ujumbe kwa Diamond Platnumz ajue namna nzuri ya kumwomba Zuchu msamaha, inabidi aende na kibunda. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.